Jambo.
Na twende kwake Joseph Amunya Otieno akituarifu wagonjwa wa macho katika kaunti ndogo ya Likuyani wamenufaika na matibabu ya macho ya bila malipo kwa hisani ya hospitali ya macho ya Sabatia na kituo cha afya cha Josephina Arthritis, ambapo matibabu hayo yaliangazia pakubwa ugonjwa wa macho wa cataract unaozuia miale kupenyeza kwenye mboni ya jicho na kumruhusu mtu kuona.
Happens is we are coming here to look for surgeries, and we are specifically narrowing down into what we call cataract surgery.
Kulingana na madaktari Edwin Simiyu na Lona Mbaya, wagonjwa wengi wanaendelea kutaabika na kupoteza uwezo wa kuona kutokana na ugonjwa huo ambao huathiri mboni ya macho.
What happens is we are coming here to look for surgeries, and we are specifically narrowing down into what we call cataract surgery.
So when we are doing screening like this one is an opportunity to the community so that we can be able to identify those silent diseases that some of them they can easily be missed without patient knowing that they can be assisted as early as possible.
Mwalimu mkuu wa shule ya wanafunzi spesheli ya Matunda Nelly Hainga amewataka wazazi na jamii kuzingatia masuala ya afya ya macho ya wanao.
We have reached out to some children who are totally blind and they are being hidden in their homes. And these parents do not know that these eye problems, ranging from visually impaired low vision to blind, these children can still go to school. I'm here to sensitize the community and tell them that here in Matunda, we have a visually impaired school that is going to deal with those issues. If any of your child is gotten to have any of the problems that have been named here, we are here for you.
Upande wake, afisa msimamizi wa kituo cha afya cha Josephina Arthritis Thomas Bifoli amesikitikia masaibu ya wagonjwa wa macho na miguu, akiweka wazi kuwa zaidi ya wakazi 400 wamenufaika na matibabu hayo bila malipo.
Katika mipangilio ambayo tuko nayo katika hii center yetu ni kuwezesha jamii wapate matibabu ambayo mara nyingi ukitaka kuyafuatilia ni pesa nyingi sana, ina gharama ya hali ya juu. So sisi tukishirikiana na marafiki zetu pamoja na kama Sabatia Eye Hospital tunajaribu kuleta haya matibabu kwa bei nafuu na karibu na mwananchi, kwa sababu watu wengi, kwa mfano, ukimwambia kwa mgonjwa wa macho, ukimwambia ende Sabatia, Sabatia si karibu hapo. Ugonjwa wa arthritis ambao nimesema tulikuwa na medical camp last week, si ugonjwa ambao unatibiwa kirahisi, lakini tunajaribu kuleta experts, tunaleta madaktari ambao wana ujuzi wa hali ya juu kupeana matibabu kwa watu wetu hapa katika Josephina Arthritis Center.
Nimekuja kwa ushauri ya macho, nikiangalia macho naona kama moshi. Sasa niliposikia jana nasema ati Sabatia napeleka natibu watu, peleka watu bure na kutibiwa huko bure, kurudisha bure. Hiyo nikasema wacha nifike.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.